Nikamwambia neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu mkubwa. Unajua kwa sababu gani? Tukubali mabinti wako wengi, warembo wengi, wazuri wengi kila namna.
Ndio.
Lakini leo binti yetu, maajabu ya Mwenyezi Mungu, kapata nafasi, tuseme Mwenyezi Mungu mkubwa.
Kweli.
Kweli eh?
Kwanza mchumba nani? Naye anatokea wapi?
Mchumba huyo ni Masai.
Udugu wangu Salma.
Nakusikiliza udugu.
Nadhani simu yangu uliiona.
Niliiona ila tu nilikuwa na kazi kidogo.
Usione siku hizi siji kwako. Yaani shoga na ubuyu.
Ubuyu gani tena shoga yangu wewe tena? Niambie, nakusikiliza hapa nipo.
Mwenzio nimepata mchumba.
We, niambie koma we.
Wewe acha.
Aya, niambie udugu wangu, mchumba nani?
Mkaka fulani. Kwanza vidole vyake ana vitambi tambi. In short, anaitwa Masai.
Wewe jamani. Unaumwa nzima shoga yangu. Mi haka mwenzangu. Hata sijapenda tu wala sifurahi kwa jambo hilo.
Hey Masai, unapita hata kunisalimia?
Sio kwamba nimekupita bila kukusalimia. Hamna, ila nilikuwa na mawazo tu. Kwa hiyo utanisamehe kwa hilo.
Unakuwaje na mawazo wakati mtoto mzuri nipo?
Sasa hivi mimi nina mawazo, maana si unajua kwamba nimekaribia kufunga ndoa. Kwa hiyo nina mawazo kufikiria jambo kuhusu kwa hiyo jambo. Kwa hiyo ndio kitu ananipa mawazo kidogo. Hiyo ni changamoto moja tu ambayo naipitia, lakini kwa siku mbili tatu hivi itakaa sawa. Si unajua jambo la kufunga ndoa ni furaha, kwa hiyo lazima ufikirie utaandaa nini kwa ajili ya watu ambao anakuja, marafiki zako. Iko hivyo yani, au utaendaje ukweni hivyo.
Ah, hayo mawazo unajitakia tu, kwa sababu ungekuwa na mimi wala hayo mawazo usingekuwa nayo.
Una nia gani mpaka unaongea hivyo, au unamaanisha nini hivyo? Maana kama sijakuelewa, yani hebu nifafanulia nisikuelewe, yani sijaelewa ulichokisema.
Hivi Masai, kumbe wewe ni mvulana sio mwanamume. Hivi ni kipi usichokielewa hapa? Domo zege labda.
Yaani sijakuelewa rafiki yangu, paka unaongea yote bado sijakupata. Maana hadi unaongea mimi sio mwanaume mvulana, ama paka unaongea domo sege, bado sijajua una yani sijakuelewa, yani sijajua unamaanisha nini hivi. Hebu naomba tu niambie.
Masai, unajua unanifurahisha sana.
Ni wanaume wote shoga yangu hujaona mpaka wa Masai tena udugu. Mbona hapo leo hujafeka shoga yangu eh? Uzuri wote huo. Hivyo unaumwa nzima.
Yaani Salma, mpaka nimekuita hapa shoga yangu na kuamini wewe ndio kila kitu. Na unasema eti mimi wanaume wote sijaona, kwani huyo Masai nimekwambia mwanamke? Si mwanaume ndo nilompenda mimi huyo.
Shoga yangu. Wewe mwenyewe tu hapo kitu. Unaenda unanichukua mtu mwingine hata haeleweki wala nini. Haya ndoto mkindana atakuwa aina gani?
Salma shoga yangu, mimi ninachoona ukae na uniombee dua tu. Maana hiyo riziki kaona wanawake wangapi mpaka nipate mimi. Na unajua kabisa mkataa pema pabaya panamuita. Mimi siwezi nikakataa kuolewa na Masai.
Aya sawa udugu wangu, kwa kuwa wewe mwenyewe umekubali, nakutakia kila la heri.
Tabia hiyo mimi siipendi. Unajua kwamba nakaribia kufunga ndoa, alafu unanikumbatia. Alafu njiani, je, bahati mbaya mchumba wangu akapita hapa. Wewe unaweza akafikiria nini yani? Na unajua kesho kutwa ndio tunaoana. Alafu ndio unakuja unaniambia kwamba mimi sielewi kwamba maana yako kwamba ilikuwa ndio hiyo. Hiyo tabia mimi sipendi. Serious mimi nakwambia. Tuache bana masiara. Mimi niko serious yani. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Sasa usichokielewa nini? Masai, nimekwambia mimi nakupenda kuliko hata huyo mwanamke wako unayetaka kumuoa.
Elewa kwamba Ule nampenda na mapenzi ya dhati juu yake. Kwa hiyo kumchiti na kumwacha siwezi. Elewa kwamba mimi siwezi kuishi na wewe. Siwezi kumchiti, kwa hiyo elewa hivyo. We, Lailati, koma kunifuatilia na sitaki usumbufu. Acha kuingilia kwenye maisha yangu. Mimi nampenda sana Kate. Kwa hiyo mimi siwezi kumfanyia chochote. Mimi nampenda sana na niko tayari kufa kwa ajili yake. Kwa hiyo koma.
Masai. Kwa hiyo unajifanya mjanja eh? Nitakukomesha. Wewe unijui mimi ni nani eh?
Ndugu yangu karibu sana.
Sawa, nimefika.
Ndio, bila shaka umefuata mrejesho. Unafahamu ujio huu ni wa ule mambo yetu za posa.
Zile habari zetu.
Nashukuru sana.
Basi sawa, haina shida. Mimi nimefika.
Umefika sawa binti yangu. Sawa sawa.
Sawa.
Umefika wakati mwafaka sasa.
Ah, sawa.
Basi mimi niseme nishukuru sana, na kwa bahati mambo yetu yameenda vizuri.
Ndio. Imeenda vizuri.
Sawa sawa, tumekaa na binti yetu tukampa taarifa, tukamfikishia, amezipokea vizuri sana, na kimatamshi yeye mwenyewe kwa ridhaa yake ametamka mahari yake ni shilingi 300,000.
Ndio. Sawa. Ndio. Ni jambo la kushukuru Mungu kwa kweli.
Ndio.
Kwa sababu jambo la heri.
Sawa sawa.
Ndio maana Mungu amelitia upesi zaidi, limeenda kiheli heli zaidi kwa kweli.
Kweli,
Ni jambo la kushukuru.
Mwambie ndogo wako tabia ya kunitishia maisha ndogo yangu sipendi.
Kwani kuna nini? Niambie kwanza, mbona unanitisha?
Mimi mwenyewe sielewi, ndogo wako na yeye. Mimi mwenyewe kaniambia hivyo hivyo, mpaka sasa sijaelewa kitu chochote. Kwa nataka kujua zaidi, ukamuulize ndogo wako.
Sasa si uniambie tu, kwani tatizo ni nini haswa?
Mimi mwenyewe sielewi, kamuulize ndogo wako.
Hii sio bure, itakuwa kuna tatizo.
Kwa hiyo kampe taarifa bwana harusi kwamba ombi lake limekubaliwa, amepokelewa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo na tunafungua milango sasa, sababu ndoa ni udugu, ndoa ni maisha.
Sawa. Ndoa sawa. Ndoa sawa.
Kwa hiyo afike kuja kumwona mchumba wake.
Basi sawa, hilo ni jambo la kushukuru.
Ndio.
Na ujumbe nitamfikishia.
Sawa.
Nitafikishia. Atakuja au tutakuja. Nitakuja naye. Nitakuja kumtambulisha ambayo kikawaida watu tuonane, majukumu mengine yatafuata baada ya kumleta.
Sawa. Kimsingi kama unavyofahamu, kukaa na binti ndani kama vile umekaa na mayai ama nyanya, muda wote inakuozea, ni hatari.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Milango iko wazi, haraka jambo lifanyike, kila mtu akaishi na maisha yake.
Sawa.
Ndoa ni maisha.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ujumbe nakufikisha na zoezi la mahali ili halina muda.
Sawa sawa. Sawa.
Mahali italetwa.
Karibu sana.
Mahali italetwa na kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anasikilizia huku tu.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa na hamu kubwa sana kwa hili jambo.
Ndio.
Sasa midamu imekuwa lepesi kama hivi, basi hilo ni jambo la kushukuru Mungu, kila kitu kitaenda sawa sawa.
Sawa.
Ujumbe utakuja, mahali italetwa.
Sawa sawa.
Haina tabu kwa kweli.
Karibuni sana.
Ah, sawa, haina shida kwa kweli.
Hey, yo.
Mwanangu
Ah, voice mwenyewe.
vipi mwanangu?
Ah, vipi mwanangu?
Poa.
Ah, mwanangu tawala hapo. Ah, naona mwanangu ile pamba kali nini umetupia au vipi yani?
Hakuna cha kutupia mwanangu, kawaida tu, wajipe mwenyewe.
Au vipi?
Ya.
Ah, mwanangu sasa hivi maskani utokei mara kwa mara mwanangu. Wapi ndichi sasa hivi unatulia?
Harakati tu hapa na pale.
Au vipi?
Sasa hapa wanangu, tachina habari hizo. Kuna jambo kidogo nataka nielekeze.
Mishe za kazi nini?
Ah, mwacha ongee kwanza.
Ah, poa na usikilize.
Mwanangu, wanawake hata si watu wa kuamini.
Vipi yani?
Dada yangu sikarudiana na mumewe.
Mbona umerudiana nayo?
Da, mwanangu, kaa ukitambua yani mapenzi ya watu hayaingiliwi. Sasa hivi wamesharudiana, achana nao tu waishi mwanangu. Sio mambo ya kufuatilia fuatilia. Watu wazima wale wanakusumbua mtoto mdogo kabisa. Baada ya kuchunga ya kwako unachunga ya wenzako.
Sasa mwanangu, aibu simepata wewe. Mbelenge zote zile. Angalia sasa unavyopata aibu mwanangu mtaani.
Namsaidia dada yangu. Sasa angalia wamerudiana. Kipo wapi sasa mwanangu?
Mimi mwanangu nimejifunza kitu. Siku nyingine ikijitokezea, siwezi kufanya jambo kama nililolifanya.
Ah, mwanangu, kuwa makini sana. Yamekusumbua sasa hivi mwenyewe unajionea.
Sana.
Sema nini mwanangu? Kama ndo hapo fresh, tuingie kwenye mission mwanangu.
Baridi.
Tutoke mwanangu kwenye mission, simuelewa. Mambo ya haya mwanangu, hapo dakika za mwisho tunatangusha.
Rafiki yangu. Asi Mungu ni mwema sana.
Kweli.
Mungu huyu ulikuwa nyumbani kwako. Toka kwa yule mzee aliniita. Ameenda kunipa mrejesho mzima wa mahali mliokubaliana yule binti.
Sawa.
Kwa kila ninaposafiri nije kwako, huwa tunakutana njiani.
Mungu ni mwema.
Unajua hili jambo ni la heri.
Kwa kuwa tunaaminiana na tunapendana, marafiki ya ukweli.
Ndio. Basi sawa. Sasa bila kupoteza muda, muda ni mali. Ameniambia mahali ambayo mliokubaliana ni shilingi 300,000.
300,000.
300,000, 300,000.
Yaani sisi tumezoea ng'ombe 25, 300,000 mbuzi mbili. Kwa hiyo nikiuza tu mabeberu mawili tayari, mahali tayari.
Kwa kwetu sisi huku kikawaida mwanamke ambao ni mahali mliokubaliana mwenyewe kati ya wewe na yule binti. Unaona? Kwa hiyo hata kama itafikia kipindi akwambia tunipige busu hadharani, basi imeisha.
Yaani busu tu kwenye watu. Imeisha.
Imeisha hiyo.
Nini shida mamtu? Mbona hivyo mamtu? Nakuita hutaki hata kusimama, alafu ukisimama unanisukuma. Tatizo nini mamtu?
Sasa mimi nisimame ili weje?
Umeona, unajua kabisa kama nimekubelieve mamtu. Alafu mambo yako unaniletea sivyo kabisa, utaweza piga hizo.
Sasa wewe kama mimi nisimame ili weje? Na unavyosema mambo yako, wewe mambo yako unavyoona hapo sawa?
Wewe mwenyewe unajua. Yaani mwenyewe unaelewa mamtu shida gani ambayo mimi nimekubelieve wewe. Nikupenda kindakindaki lakini pigo zako sizielewi.
Kunipenda.
Ndio.
Kunipenda bila kunihudumia. Kuna upendo wa design gani au unataka uoneke fashion uonekane na mimi na mtu kumbe mtu mwenyewe kidudu mtu yani. Hela kula tu inakushinda.
Sio hivyo mamtu. Harakati hazijakaa sawa, mipango manake haijatimia. Lakini mambo yakikaa sawa mimi nakubelieve fresh manake. Wewe mwenyewe unajua harakati zangu, manake paka nikacheze kamari nini afu nipate hizo pesa.
Mipango. Mipango ipi? Hela kula yenyewe tu ndo hivyo. Nguo kuninunulia uwezi. Nafanya kazi ya kuhangaika na vijola tena vijola vyenyewe vya mafungu. Yaani mimi wakuvaa hiki kijola.
Ke, kumbe kuoa nyewe ni rahisi sana.
Lakini nusu ya kuokota.
Yaani sisi ng'ombe 20 ndio uoe. Alafu pa kuende polini uwe sijui simba. Ndio maana nimekuambia natafuta Mswahili na ndio ulinishauri rafiki yangu, ndio maana nimekuja kumuoa.
Sawa sawa.
Lakini si unaona pisi ni mzuri.
Ah, ile haipingwi. Mtoto wa shehe.
Mzuri.
Eh, ni mtoto wa shehe.
Kwa hiyo mahari tunapeleka lini?
Eh, huu mzunguko wa mahari jukumu langu au la kwako, inamaanisha kuwa jinsi gani tulivyojipanga hata kama leo hii.
Ah, yaani wewe acha niende sasa nikauze ng'ombe kula mbuzi, maana nikuuza ng'ombe hela atakuwa nyingi, au si tutachanganya na harusi? Nauza dume moja 1,700,000, natoa 300,000 nani ya mahari. Ile nyingine tunakuja kuoa.
Eh, tunamalizia mzunguko wa harusi.
Eh, inabidi tutengeneze harusi moja ya kifahari.
Eh, vizuri.
Eh, nakuamini sana.
Pango haijakaa sawa, mamtu mwenyewe unaelewa. Na mimi nafanya biashara za pesa, hata wachimba madini wanachimba mradi wafanye biashara wapate pesa. Kwangu mimi mipango haijakaa sawa. Na mipango naifuatilia fulani hivi. Ikikaa sawa tuna mtu napo kuachia mapesa, unajua. Tutabadilisha badilisha nguo nini, tutaenda shopping huko. Tapendeza mamtu, acha hizo.
Wa kunipeleka shopping wewe?
Ndio mamtu.
Yaani unafanya kazi ya kuja kuomba hela kwangu sometime uende ukacheze hayo madubasha yako hayo na hakuna hata siku uliofanikiwa. Alafu leo hiyo kuniambia mimi unanipeleka shopping. Shopping gani? Labda nipeleke machinjioni kwenye utumbo wa ng'ombe kule uende ukaninunulia hata utumbo wa ng'ombe wa 500. Labda nilie na ndizi hapo kidogo.
Sio na shaka mamtu. Kuna muda unaweza tukaishi kama wanavyoishi wazungu. Mimi nikawa bosi wa kampuni, wewe ukaa kama msaidizi wa pale. Wewe unajua.
Wewe unamaanisha nini? Iko unachozungumza wewe?
Nachomaanisha mimi uvumilie, muda bado utafika. Yaani mamtu, Hata kama ukipata mteja mwelekezi, manake afike pale maskani nini, hii tubutue au hela yenyewe na ikitoka pale manake nafika kwako unanunua viwalo nini, unapendeza mamtu.
Yaani hapo sasa si kama anakuwa anajichumia mwenyewe hapo. Sasa kuna haja gani ya kuwa na mwanaume?
Usiseme hivyo mamtu. Unajua jinsi gani mwenyewe ninavyokupenda mamtu. Kwa kufanya matingo kama haya hapo tunaishi yani safi na salama kabisa mwenyewe mamtu naelewa.
Wewe si unajua udhaifu wangu kuwa kama mimi wewe nakupenda. Sasa upendo wangu mimi isiwe fimbo ya kunichapia. Si umenielewa? Nakupa chance ya mwisho. Ukishindwa ujue mimi na wewe ndo tushaachana.
Nimekuelewa mamtu. Kama vipi tuingie geto au vipi?
Sawa.
Swaiba. Hata siku za weekend huonekani nyumbani?
Nitakaaje nyumbani mimi wakati ukubwa ushanifika huu?
Kipindi hiko mpaka sasa hivi. Bado huja control kubwa. Kubwa angali bado unakusumbua tu mpaka sasa hivi.
Kiangu nafikiria ukubwa unanzoea mtu kama shati. Yule kikongwe mwenyewe anatamani arudi kama mtoto wa chekechea.
Sasa Swaiba, mimi nilikuwa nakutania tu kikawaida, au sio bwana? Si unajua sisi tukionanaga.
Ndio, hamna tabu.
Swaiba. Sasa nielekeze nini kilichokuleta?
Mimi nimetumwa na Mpwao, usinitafute.